Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Magesa Mulongo ameagiza mganga mkuu wa wilaya ya Magu Dr. Nixon Togolo na katibu wa hospitali ya wilaya hiyo Michael Ndala waondolewe kwenye nafasi zao na kupangiwa majukumu mengine. Mulongo ametoa agizo hilo baada ya viongozi hao kushindwa kusimamia vyema majukumu ya kazi, ikiwa ni pamoja na kutafuta ufumbuzi wa malalamiko ya wahudumu wa afya na wauguzi 70 ambao michango yao haijawasilishwa kwenye mfuko wa taifa wa hifadhi ya jamii NSSF kwa muda wa miaka 8. Amicus Butunga kutoka Mwanza ana taarifa zaidi.
Wa afya hospitali ya wilaya ya Magu mkoani Mwanza kumlalamikia mwajiri wao kwa kushindwa kuwasilisha michango yao katika mfuko wa taifa wa hifadhi ya jamii NSSF. Mkuu wa mkoa wa Mwanza Magesa Mulongo ameingilia kati swala hilo. Akizungumza kwenye kikao cha waandishi wa habari mjini Mwanza, Mulongo ameelezea kusikitishwa kwake na hatua ya viongozi wanaosimamia sekta ya afya wilayani Magu kushindwa kupata ufumbuzi wa malalamiko ya wafanyakazi hao kwa muda wa miaka 8.
NSSF anasema sisi hatujapokea hela, alafu wale wanajichangia wenyewe, wale manesi wale wanajichangia hela za kumpata mwanasheria wa kwenda mahakamani kuwasaidia. Baada ya kuwasaidia hapo, tuna wanasheria pale, tuna kila mtu pale. Hawa wanajichangia fedha wenyewe, watafute lawyer ili awasaidie kufuatilia michango yao. Na kuuliza, ingekuwa wewe unafanyia hivyo, utakuwa comfortable?
Kikao hicho kimewashirikisha pia viongozi na watendaji wa wilaya ya Magu, ambapo Mulongo anawapa maelekezo.
Mkurugenzi, nilikupa muda wa kushughulikia masuala hayo. Hey, na nilisema katibu wa hospitali na DMO wake. DMO alichosomea ni udaktari, akatibu watu sasa hivi. Tafuteni mtu proper ambaye atawaunganisha watumishi wale pamoja na hospitali. Hatuwezi kumaintain watu ceremonial tu. Tukija mahali watumishi wakatueleza matatizo ambayo yako ndani ya uwezo wenu, ila makusudi hakuna anaye na concern, uwezo kubaki salama.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Magu Paul Ntinika amesema kuwa uongozi wa mfuko wa NSSF ndiyo chanzo cha tatizo hilo.
Watumishi zaidi ya 70 ambao wanalalamika wa afya na kada zingine. Kwa hiyo hatua ambayo nyingine imechukua ni mimi mwenyewe kuhakikisha kwamba naenda kwa manager wa NSSF makao makuu Dar es Salaam ili atupe maelezo, kwa sababu fedha ziko kule kule NSSF, lakini zile financial statements zao za watumishi zimekuwa haziletwi kwa wakati. Matokeo yake haziingizwi kwenye zile fedha, haziingizwi kwenye mfuko yao. Matokeo yake lawama inarudi kwa mkurugenzi wa halmashauri ya Magu.
Akizungumzia malalamiko hayo, meneja wa NSSF mkoa wa Mwanza Hamisi Fakii alikuwa na majibu haya.
Na kwa hili kwa Dedi Magu, nasubiri sasa hivi tuko kipindi cha masikukuu haya, Januari, Februari, vijana wangu watafika kule na tutashughulika, na kama itakuwa ni tatizo kubwa linalohitaji mimi mwenyewe kufika, niko tayari, kwa sababu muda wote niko kuwatumikia nikiwa ofisini na nje ya ofisi.
Lakini madai hasa ya wafanyakazi 70 wa kada mbalimbali ikiwemo afya wilayani Magu ni yapi?
Salio ni zero. Na mimi nimefikisha umri wa miaka 55. Sasa hatima yetu tumeshinda kujua kwamba tutakapostaafu tutafanya nini. Juzi nilikuwa Mwanza, nimeenda kwenda kuangalia salio. Nimekuta salio langu zero. Nadhani mfano ile silipu ni hii hapa. Nakatwa shilingi 67,500. Lakini hata ile yenyewe 65,000 siipati, haipelekwi. Nina masikitiko.
Michango yangu haiwakilishwi na mkurugenzi na mwajiri, haiwakilishi. Kila tunapokwenda kuomba manani yetu tunapewa salio 0-0. Kila ninapokwenda kuangalia bank statement salio nakuta salio yenyewe kila siku hilo hilo milioni 3 milioni 3.
Amicus Butunga, TBC Mwanza.